Mpendwa unasikiliza na wewe unanitazama, na kuletea ujumbe unaosema fedha wala utajiri haviwezi kuchukua nafasi ya Mungu katika moyo wa mwanadamu. Mungu ni mkuu sana kuliko fedha. Mungu ni mkuu sana kuliko utajiri. Mungu ni mkuu sana kuliko elimu na usemi wowote. Mungu ni mkuu sana kuliko umaarufu ulio nao. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 19 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, maandiko yanatueleza historia ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Maandiko yanasema Yesu alikutana na Zakayo akiwa anaelekea katika mji wa Yerusalemu. Yesu alikuwa anapita katika mji wa Yeriko, akakutana na mtu mmoja anaitwa Zakayo. Maandiko yanasema alikuwa ni mtu mashuhuri wa watoza ushuru, maanake alikuwa ni kamishna wa TRA kama ingelikuwa Tanzania, alikuwa ni kamishna wa mapato. Lakini Zakayo, maandiko yanasema alikuwa ni mtu tajiri sana, lakini sifa yake alikuwa ni mtu msomi sana. Maana huwezi kuwa kamishna wa mapato bila kuwa mtu uliyeingia darasani, bila kuwa mtu uliokaa kwa maprofesa chini ya Gamalieli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu pia alikuwa mfupi sana wa kimo. Maandiko anasema huyu mtu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa lugha nyingine, kulikuwa kuna vitu anapitia katika maisha yake, pamoja na elimu aliyokuwa naye, pamoja na pesa alizokuwa nazo, pamoja na utajiri wa Zakayo, pamoja na mashauri wake, pamoja na elimu aliyokuwa naye. Maandiko anasema alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Alikuwa anatamani kukutana na Yesu. Na wakati anasoma Biblia, nilikuwa najaribu kutafuta kwa nini Zakayo alitafuta sana kwa udi na vumba kukutana na Yesu. Nikagundua ya kwamba pamoja na mali alizo nazo, Zakayo alikuwa na shida ndani ya moyo wake. Zakayo kulikuwa kuna mateso ambayo pesa imeshindwa kuleta majibu, utajiri wake umeshindwa kuleta majibu, umaarufu wake umeshindwa kuleta majibu, elimu yake imeshindwa kuleta majibu. Nikagundua Zakayo kuna vitu vilivyokuwa vinaendelea ndani ya maisha yake, hakuna mtu aliyekuwa anaelewa. Watu walikuwa wanamsifia kwa nje, watu walikuwa wanatamani maisha yake kwamba ni mtu msomi na tajiri, lakini Zakayo alikuwa halali ndani usiku, alikuwa kuna vitu anawaza na hatia, hana amani ndani ya moyo wake. Kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, na maandiko anasema alikuwa akitafuta kumwona Yesu, alikuwa anatafuta kuonana na Yesu, kuwa na mazungumzo naye, kukutana naye kwa faragha, kukutana naye kwa siri, kumweleza yale ambayo anapitia katika maisha yake. Maandiko anasema Zakayo alitamani sana mazungumzo na Yesu, lakini kwa sababu ya mkutano mkubwa Zakayo hakuweza kumwona Yesu. Maandiko yanasema siku moja Zakayo akaeleza kwamba Yesu anapita katika mji wa Yeriko. Maandiko yanasema huyu mtu aliyekuwa tajiri, huyu mtu aliyekuwa na pesa, huyu mtu aliyekuwa ni mkubwa, huyu mtu aliyekuwa ni msomi, akakimbia mbio, alisahau mpaka gari lake, anakimbilia aliyekuwa walio bora kuliko dhahabu, ambaye ni Yesu aliye hai. Anamkimbilia Yesu, anakwenda kwa mbio kukimbilia aliye bora kuliko fedha, aliye bora kuliko utajiri, aliye bora kuliko elimu yake. Zakayo anakimbia mbio, anakwenda kwa Yesu, maana kuna vitu vinamtesa katika maisha yake na hakuna mwanadamu awezaye kutatua, hakuna mwanadamu awezaye kuleta majibu. Maandiko yanasema Zakayo alipofika akapanda juu ya mti wa mkuyu. Nisikilize mpendwa, wewe unanitazama na wewe unasikiliza. Kipindi kile katika Israeli, mtu kupanda juu ya mti mtu mzima ilikuwa ni kama ni jambo la aibu, jambo la fedheha, lakini Zakayo hakujali, maana kuna vitu vilikuwa mnamtesa katika maisha yake. Ni kweli ana pesa lakini ana mateso, ni kweli ana utajiri lakini ana mateso, anateseka. Na ukisoma vizuri utajiri wa Zakayo ulipatikana si kwa sababu ya mshahara wake. Alikuwa anaibia maskini, alikuwa anafunga biashara za watu kwa kisingizio cha mapato, alikuwa anaibia serikali ya Yeriko, alikuwa ni fisadi wa serikali. Mambo haya yalimtesa Zakayo. Alijua kabisa siwezi kwenda mbinguni kwa sababu pesa nilizo nazo. Ni kweli watu wanatamani maisha yangu. Nataka nikwambie mpendwa unanisikiliza na wewe unanitazama, usitamani maisha ya mtu. Haijalishi anaendesha V8, haijalishi anatembea na gari ya kifahari kiasi gani, Haijalishi na nyumba kali kiasi gani, haijalishi watoto wake. Nataka nikwambie kuna watu wanajutia, wana mali lakini wamepata kwa kuua mama zao, kuua baba zao, wamenyonga watoto wao, wamemwaga damu za watu, mali zile zinawatesa, hawana amani katika maisha yao. Ninakuita siku ya leo. Zakayo alipiga mbio akaenda kumfuata Yesu, maana kuna vitu vinamtesa, kuna vitu vinamwondolea amani, kuna vitu havimpi raha. Zakayo akasalimisha maisha yake kwa Yesu, akamwambia, mimi nikiwa nimedhulumu, nimenyang'anya watu kwa hatia, niko lazima kuwarudishia. Na ilikuwa ni desturi wakati ule ukiiba mtu unamrudishia mara 4, ikiwa ni kondoo, ikiwa ni ng'ombe unarudisha mara 5. Zakayo akayatoa maisha yake, maana hakupenda kuishi maisha mbaya, kuwa na mali isiyokuwa na amani, kuwa na fedha isiyokuwa na amani, pesa isiyokuwa na furaha, yenye kuleta majuto na mateso katika maisha yako. Ninakuita mwanadamu unayesikiliza, wewe unanitazama, Yesu ana haja na moyo wako. Pesa haiwezi kukuokoa, mali haziwezi kukuokoa, utajiri hauwezi kupeleka mbinguni. Geuza maisha yako siku ya leo. Yesu anahitaji moyo wako. Mungu ndiye Bwana wa mambo yote. Yesu ndiye muumba wa vitu vyote. Usipokuwa na Yesu huna chochote.